Hebu mnadhani kwa nini watu wanaenda kwenye mitume na manabii sasa hivi? Eh? Kuliko mitume na manabii kununua maji, kununua mafuta, kununua udongo, kununua unga, kununua keki, kununua na mengine yote, keki za upako, unga wa upako, mchanga wa upako na kadhalika. Wameteseka makanisani miaka yote. Yaani wapona kitambo walipookoka, matatizo pale, amekaa miaka 3 pale, anaendelea, yaani bado mgongo umepinda tu. Nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu hamna. Anaenda kuhemea kwingine huko, hajajua nako pia kwa mitume na manabii huko. Sasa sikiliza nikwambie, alipo Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Everything is possible to everyone who believes. Kila inawezekana, mambo yote yanawezekana kwake aliye na uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu inapokuwepo, nakwambia mambo mapya yanatokea, ishara zinatokea, maajabu yanatokea, na watu wana hamu kumuona Yesu akitembea katikati ya kanisa. Au
Kweli.
Sikiza, baada ya kuokoka unatakiwa uanze kuona mambo mapya hapa. Lazima uone vile vitu ambavyo vilikuwa havitokei vinatokea. Lazima uone magonjwa yaliyoshindikana yale yanawezekana. Mimi namshukuru sana. Nimeona Yesu akifufua wafu. Nimemshuhudia. Nimekamata mtu amekufa, wamemleta kwangu marehemu, mainzi yana Yesu anafufua, kamfufua, kaamka, kawa mzima, kaendelea maajabu hayo. Ananitia moyo kwamba bado nipo. Yule aliyefanya kipindi cha mitume ndiye aliyepo hapa, na hili linaitwa kanisa la mitume, lile lile la imani ya mitume na manabii ndiyo tuliyo nayo, sio vinginevyo. Upako lazima uwepo, miujiza lazima iambatane pamoja na kanisa lake. Ndio maana mitume wameshaanzisha miradi yao ya udanganyifu kutoka kuzimu huko, kwa sababu kanisa la kweli tumeacha ule uwepo mwingi wa Roho Mtakatifu. Sasa wametegeshea huko. Sasa mtu anapokuja